Are going to look about the Christian jackpot. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jackpot huwa inahusu ile greatest reward wakati kunakuwa kuna michezo ya kamari, lakini hii yetu si kamari ambao ni ya Kikristo, lakini ni jackpot ile ambao iko na dhamani kubwa kabisa kubadilisha maisha yetu. Sema amen. Our hunger scripture is Matthew 6:33, na hii ni maandiko ambayo haifai Mkristo yoyote ayasahau. Matthew 6:33. Na tunaenda kuanzia pale chini, hatutaenda kuanzia pale 33. Nataka tuanze kuanzia 25. Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu hili neno ni neno lenye linaenda kubadilisha maisha yako kabisa. Not even your life today, even the life of your generations to come. Amen.
Amina.
Matthew 6:25.
Amen. Kitabu ni Mathayo 6 mstari wa 25 inasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenyu, mule nini au munywe nini, wala miili yenyu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Mstari wa 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenyu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenyu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. 29 inasema hivi, nami nawaambia ya kwamba hata Suleman katika fahari yake yote hakuivikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu hayafika hivyo majani ya kondeni, yalipo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa hayatafuta
Kuyatafuta.
Kuyatafuta haya, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenyu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidiziwa.
Amen.
Amen.
God bless you. May God bless his word. Haya maandiko unapoona Bible yangu yote ni ya red. Inamaanisha haya ni maneno yale yalitoka kinywani mwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu akakuwa anaongea na watu wanaosumbuka mioyo yao kwa zile vitu ambavyo sio priority. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jitafakari uliyeingia katika kanisani leo, ujiulize ni nini kimesumbua maisha yangu wiki hii, na uangalie Kama imefall katika category ya kwanza, Yesu alisema msisumbuke kwa sababu ya hiyo. Alafu uangalie kama umekuwa na mzigo wa kusumbukia kile kitu kilicho halali ambao ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akatazama watu akaona watu wako na hofu na kujisumbukia mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hujisumbua sana kwa sababu ya chakula na mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na miili zao, watakula nini, watakunywa nini, watavaa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akatazama akaona kama watu walio katika ufalme, hizi ndizo zile vitu wanajisumbua nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi vitu hazifai Wakristo wajisumbue nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasema, akatoa mfano akasema, ndege wa angani hawajisumbui kwa sababu ya chakula. Haleluya.
Amina.
Huwa hawana shida na mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiangalia ndege asubuhi huwa wanaamka kwanza, kitu ya kwanza wanajua kuamka mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anaweza soma kitu kwa ndege? Kama unalala mpaka saa 2, wewe jilinganishe na ndege. Ndege hawalali mpaka saa 2. Ndege ndio kule kwetu nyumbani wanakuanga alarm ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kitu ya kwanza, ndege hawawezi wakatoka asubuhi na mapema kwenda kutafuta chakula. Kitu ya kwanza wanaamkanga mapema, wanaanza kwanza na kusifu their creator. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unastukia tu ukiwa huku Nairobi hakuna ndege. Lakini kule nyumbani lazima ndege wanapiga kelele sana. Ikifika saa 11 kuna ndege ule ambao huwa anajua kuamka mapema kuliko wengine. Anaanza tu kushukuru na kuimbia Mungu kwa sababu anajua ya kwamba kutakuwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hawajisumbui, hawana stress. Bwana Yesu asipewe sifa. Na ndege hawananga ma stress. Pia Yesu akapeana mfano wa maua ya kule kondeni. Ukiangalia maua yako very beautiful. Huwa haijitengenezei chakula, mavazi. Mungu huyavika yanakuwa beautiful. Bwana Yesu asipewe sifa. Yesu akasema, ikiwa hivi ndivyo Mungu anashughulikia ndege, na anasema wewe ni wa maana kuliko ndege. Ikiwa Mungu anashughulikia maua ya kondeni hivi, ambao leo yako na kesho tunakata tunatupa kwa moto, namna ambao anayavika, anasema nyinyi ni zaidi ya ndege na maua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema Yesu, Mungu wetu atawashughulikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu ambaye hakuna siku utawahi kujiuliza utakula nini, kwa sababu Mungu anashughulikia hilo. Bwana Yesu asipewe sifa. Unajua, there is a spirit which make people to worry. Si kwa sababu kuna hatari, lakini kuna roho husababisha watu waishi na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na miaka 30, uko na miaka 40, uko na miaka 20, hujawahi kukosa chakula, usiamini roho inayokuambia kwamba utaweza kukosa chakula kesho. Usikubali spirit inayokuambia utaweza enda ukiwa uchi kesho, kwa sababu Mungu ambaye ameprovide maisha yako miaka yote iliyopita ataprovide hata leo na kesho na kesho kutwa kusonga mbele. Bwana Yesu asipewe sifa. Ambia mwenzako misplaced priorities. Kwa hivyo Yesu anasema Baba yetu anajua tunahitaji chakula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kukunywa, tunahitaji kulala. Lakini akasema hiyo msijaribu kuweka hiyo ndiyo concern yenu kubwa. Haleluya! Ati wewe ukiamuka tu hivi, shida yako ile unasumbuka sana ni vile utapata kazi, ni vile utakula, ni vile utakunywa. Yesu akasema hii mambo msijisumbue. Verse number 3, 33 nasema but, ambia mwenzako but. Wakati neno but inaingia katika maandiko ama katika mazungumzo, huwa Topic inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, lakini tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mkiweka the kingdom of God first, ni kwamba ikiwa hiyo ndio umetangulia, chakula, mavazi, hizo vingine unaongezeangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa shida uko nayo kubwa ni kuhusu ufalme, basi chakula na mavazi utafanya kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bible ingine inasema mtafuatishwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, jambo la kwanza, tusiwekwe na stress ya kutafuta vitu, lakini tukuwe na mambo ya kutafuta ufalme. Sasa nataka tuangalie kwa mbio, kwa sababu nikiwaacha hapo hamtajua mtatafuta nini. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwaambia tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hebu mtu aniambie inamaanisha nini? Yaani, nikienda nikwambie sasa, enda utafute ufalme wa Mungu kwanza, ni nini utaenda kutafuta? Utaenda kutafuta wapi? Kwa maombi? Hapana. Kuna mahali Yesu amesema tuombe. Lakini amesema, "Pray and it shall be given to you." But anaposema, "Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza," anamaanisha twende tukafanye nini? Ati? Hiyo ni part. Hata Mungu hajatuambia tuache kazi zetu. Tutaendelea kabisa na kazi zetu. Tunafaa kuendelea na kazi zetu. Nataka niwafundishe vizuri, niwafundishe kwa sababu neno la Mungu huwa limefichwa, ni ngumu kuielewa. Tuambie. Hiyo ni part B. Bible inasema, "Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mapenzi yake." Kwa hivyo, kuna ufalme kwanza na kuna tafuta mapenzi yake. Sasa nataka mkae vizuri, msikize vile Yesu alimaanisha. The first thing, ukitaka kuelewa Bible, jifundishe sana Kizungu. Kuitafsiri from English is more easier than all the other languages. Bwana Yesu apewe sifa. So, kwanza tujiulize, Bible ya Kiswahili inasema, sikiza vile inavyosema, kwa sababu your life is going to be transformed now and forever. Sema amina. Inasema, "But seek first his kingdom." Kama utaenda kuelewa na hili neno, lazima kwanza hiyo siri imefichwa katika kingdom. Haleluya. Kingdom inamaanisha nini? Sasa hizo ni mambo mbili. King, dom ni mambo mawili. So kuna mfalme na kuna dominion. Ukiunganisha inasema King's Dominion. Nataka unifuatilie vizuri. So kile kitu unatafuta, Yesu amesema utafute King Dominion. Inamaanisha utawala wa mfalme. Dominion ndio ile realm ametawala. Kwa hivyo tuseme ile nchi zinakuwa zimetawalwa na king, zinaitwanga ni kingdoms. Ndio unasikianga the kingdom of Saudi Arabia. That is not a country, it's a kingdom. Kwa sababu tuko na king ambaye ameweza kureign over that kingdom. So Yesu anasema, "Let us first seek God's reign." Utawala wa Mungu uwe ndio wa kwanza. Nani ameshika? Tafuteni Mungu atawale mioyo yenu, ndio inamaanisha hivyo. Tafuteni kuwa mioyo yenu ni sehemu ambao mtawala wake si shetani na si wewe, ni Mungu. Mnanipata? Kwa hivyo Yesu anasema, Kwanza tafuta wewe mwenyewe maisha yako yawe yametawalwa na Mungu ndiye mfalme. Haleluya! Kwa hivyo jambo la kwanza la maana kabisa ambalo tunafaa kushughulikia si chakula na mavazi, ni kuhakikisha, je, Yesu anatawala maisha yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu hapendi na hataki ukuwe unaishi kama vile shetani ametaka uishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tafuta Mungu atawale maisha yako. Mungu anapotawala maisha yako, kuna mambo mengi unapangua uliokuwa unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mtu akiokoka lazima kuwe na testimony. Testimony, Bible inasema aliye na mwana ako na ushuhuda. Ako na ushuhuda gani? Ako na ushuhuda ya kwamba nilikuwa mwizi lakini siku hizi siibi. Nilikuwa mnyang'anyi lakini niliacha kupiga watu ngeta. Nilikuwa msherati, niliacha kwa sababu nilibadilisha utawala. Ule utawala ulikuwa unafanya kazi ndani yangu, sio ule unafanya kazi ndani ya maisha yangu leo. Na hapo ndio shida kubwa tuko nayo kama kanisa. Hatujakubali mfalme atawale maisha yetu. Tumeokoka, lakini kuna vitu tulikuwa nazo hatujampatia atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. That is now seeking first the kingdom. Shida kubwa tuko nayo si kwa sababu hatujaokoka, lakini Yesu hajatawala kila kitu maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hajatawala midomo yetu. Wakati mwingine unakaa chini, yaani unaongea, hata shetani mwenyewe anasema, hata wale wangu hawaongeangi kama huyu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema angalia kama pasta wako anakuona, kama pasta wako hata akiwa hayuko karibu na wewe, lakini wakilisha Mountain of Glory mahali huko. Wakati wanasema leo tunataka tuibie kampuni mambo fulani fulani, unasema kwamba mjue mkiimba, niliokoka. Wakati sijaokoka nilikuwa nafanya deal na nyinyi, lakini niko na mtawala mwingine ambaye anasema nisiibe. Kwa sababu yake siko katika hiyo mambo ya wizi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie testimony moja. Ile siku niliokoka, nilikwambia nilikuwa on a date. Haleluya. Nilikuwa on a date. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka immediately, I called the lady. Nikamwambia, mimi nimeokoka na mimi ni mtoto wa kiroho. Mtoto wa kiroho si mtu wa maboyfriend na girlfriend. Mtoto wa kiroho anatakikana aende afundishwe jinsi ya kudeal na magirlfriend na maboyfriend. Kwa hivyo utanipatia miaka kama 2, kwa sababu nimeokoka, ninataka kujifundisha mambo ya ufalme kwanza. Niachie hii mambo ingine, nataka nibadilike. Na nikasema mimi mwenyewe, for 2 years sitakuwa na girlfriend na boyfriend. Nataka kwanza nijifundishe, ambao ni part B, to seek the kingdom and its righteousness. Kwa hivyo, ufalme hii lazima ukae chini na kujiuliza, katiba ya hii ufalme ni gani? Katiba ya hii ufalme ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako, katiba ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa Ibilisi, katiba ilikuwa inasema, ikiwa hauonekani na ufanye dhambi, umetoboa. Lakini hapa Bible inasema, macho ya Mungu yako kila mahali, akitazama mwenye haki. Haleluya. Akitazama uovu na wema. Haleluya. Macho ya Mungu iko kila mahali. Mpendwa, usikuwe Mkristo ambaye ni Mkristo kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie mtu mmoja ambaye aliishi the kingdom of God. Tuone mafanikio yake. Ambia, wacha nikuambie, believe me, ukikubali Yesu atawale maisha yako kabisa, Kuna sacrifice. Kuna sacrifice. Wacha nikupatie ushuhuda mmoja. Nikuambie kwamba kama sio kuishi kulingana na katiba ya ufalme, leo ningekuwa natembeanga na gari yangu tena mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanyanga kazi za construction. In most cases wale watu wakinipatia kusimamia kazi zao, huniamini kabisa. Na nikakuja kuona inakuanga ni mtihani ya Mungu kupima moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya kwa institution moja ambapo wamenipatia kuwasimamia kazi yao. Alafu ikatokezea nikapewa kwa mlango nyingine kusupply material ya zile mijengo zilikuwa zinajengwa pale. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nimepatiwa institution, wamenipatia nikuwe nimesimamia kazi yao. Alafu kuna wale watu wamepewa kusupply material. Staff mmoja wa ile institution akaniambia, "Si nikuunganishe ukuwe unawaletea hawa material." Na hiyo deal ikaenda vizuri. So ni mimi nilikuwa na supply material, lakini institution haifai ijue kama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ndio naleta material. Nikienda kusema kwa store, manake kuna department ya storekeeping, nikienda kusema lori imekuja, mwenye anafaa kwenda kuangalia ananiambia, "Enda wewe uniangalilie." Na mimi ndio nimele. Na kuna siku inafaa ziingie lori kama 20, na hizo lori ni mimi nimeleta. So mimi naenda naangalia. Na unajua ni mimi nimeleta. So sifai niangalie, naenda ninaangalia. Na nikienda niseme kama ni 20, nikikuja niseme ni lori 15, hakuna mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio nilifanya kwa hiyo institution. Na hakuna siku moja nimekula lori moja ya uongo. Nilikuwa na possibility ya kuandika lori zangu kila siku tano tano hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimejengesha na mikono yangu kazi ya 15 million, na hizo pesa zote zikapitia kwa mikono yangu, na si kuiba hiyo pesa. Na mwenyewe alikuja katika hiyo kazi siku moja, kwa mwaka mmoja na nusu alitembea kwa hiyo kazi siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Akanipatia 15 million nikaifanyisha yote, na hakujua nilikuwa mwaminifu ama sikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani sikuiba ninunue gari? Kwa sababu acha niwaambie, the kingdom hairuhusu Wakristo waibe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Chief Justice Maraga, si tajiri sana na ni mtu mkubwa Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisema hajawahi kukula hongo na alikuwa in one of the highest offices in the land. Ako na pesa ya mshahara yake na anaweza kusimama kwa TV akasema hivyo. Hivyo ndivyo Wakristo wanafaa kukua, lakini Wakristo wengi wako na vitu za wizi. Wako na vitu za wizi. Bwana Yesu apewe sifa. Let me tell you, Bible inasema tafuta kwanza, ni kitu ya kutafuta kwa sababu si rahisi. Tafuta kabisa mwaka hii, ujue ya kwamba wewe ukiletewa story ya mama na bwana wake wakibishana, unaleta suluhisho, si kuwatenganisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, seeking the kingdom ni kuhakikisha ya kwamba mimi maisha yangu yote nimeyauza kwa Yesu. Wakati uko mbali na macho yetu, make sure you are faithful to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote tafuta Mungu atawale maisha yako. Bible inasema ukifanya hivyo, mambo haya mengine utakuwa unaona chakula inakuja kwako na vitu zingine zitakuja kwako. Let me tell you this, my dear brothers and sisters. Niko na ushuhuda, kama tukiokoka na tusimamie wokovu vizuri, tutakuwa na familia zimebarikiwa. Kuna research ilifanywa kule Marekani. Kuna tajiri mmoja Marekani, alikuwa tajiri mkubwa. Alitumia mali yake kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na alikuwa ni mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya Tajiri mwingine Marekani alikuwa na mali mingi sana, lakini alikuwa mtu mwenye dhambi na mtu wa mambo mabaya. Walikuja kufanya research kama baada ya 200 years baada ya hao watu kukuwa wamekufa. Haleluya. Waliangalia kwamba hawa watu vizazi vyao vilikuwa na drug addict, wale walicommit suicide. People more than almost 20 people walicommit suicide. Walikuwa na watu wazimu. Alikuwa na watu wazimu, watu wengi sana. Alikuwa na watu walifungwa majela, watu wengi sana. Lakini yule jamaa mzee alikuwa Mkristo. Alikuwa na maprofesa wengi sana kwa kizazi chake. Alikuwa na vice president wa US, na alikuwa na watu maloya na madokta katika kizazi chake, ndio walikuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu our God is very faithful kuweza kutubariki. Hajawahi danganya kwamba anaita watu akose kuwabariki. Angalia kwenu watu wa majini, hata wakijenga nyumba kubwa namna gani, angalia vizazi vyao havitakuwa na mwisho mzuri. Kutakuwa na watu kwa hizo vizazi hawana, ambao wako na shida tele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu anajenga vizuri, lakini watoto wanakuwa na mashida bin mashida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mtu ambaye aliishi the kingdom. First, Second Chronicles. Second Chronicles. Ambia mwenzako, wacha wokovu ya msimu. Okoka wokovu full time. Si ndio? Okoka wokovu full time. Tunataka tuangalie Jehoshaphat. Second Kings chapter number 17. Hallelujah. Verse number 3.
Amen. Kitabu ni Wafalme wa Pili 17 mstari wa 3 inasema hivi. Naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru
Second Chronicles, Mambo wa Nyakati.
Amen. Amen.
17.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati ya
wa Pili.
Amen. Mambo ya Nyakati ya Pili 17 mstari wake wa 3 inasema hivi. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati.
Simama hapo.
Amen.
Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati. Lakini ikiwa neno litakuwa limeishia pale, hatutakuwa tumesaidika. Sikia yangu vile inavyosema, the Lord was with Jehoshaphat, lakini inaweka because. Endelea.
Kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye.
Inasema hivi, the Lord was with Jehoshaphat because. Ikiwa Mungu atakuwa na wewe, lazima kutakuwa na sababu. Haleluya. Ikiwa Mungu atakuja kushuhudiwa ya kwamba alitembea na wewe, lazima watu watakuwa wanaandika ni kwa sababu gani alitembea na wewe. Mungu hatembeangi na watu bure. Haleluya.
Amina.
Mungu hatembeangi na watu kwa sababu wanasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatembeangi na watu kwa sababu wanaendanga Mountain of Glory. Mungu hatembeangi na watu kwa sababu wanavaa vazi la kiwokovu, wameshonewa uniform. Bible inasema, and the Lord was with Jehoshaphat because he followed the ways of his father David before him. Yaani, Yehoshafati alipokuwa mfalme, kuna uamuzi aliamua kwamba wafalme wengine hawafuatangi njia za Mungu, lakini mimi nitatafuta kujua njia za Mungu vile anaendanga na watu na nifuate hiyo njia. Haleluya. Endelea.
Asiyatafute Mabaali.
Yaani, asitafute ushauri kwa miungu ya Baali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jambo moja, Yehoshafati Anajua ya kwamba kuna wafalme wakiingia kwa uongozi njia za watu wengine wa mbali, akafuata njia za mtu anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahali unaishi hakutakosa kuwa mshirika mzuri, hata kama sio Mountain of Glory, ako na njia mzuri, unaweza ukamuiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anasema nifuateni mimi vile ninavyofuata Kristo. Paulo tena akarudia akasema, copy who through pace and faith and diligence have obtained the promises. Tuwafuateni wale ambao katika bidii na katika imani wamepata zile vitu tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Follow people ambao wako na zile vitu unatafuta. Haleluya.
Amen.
Akatafuta, akafuata Mungu kulingana na njia za Daudi. David ni mtu ambayo Mungu alisema he was a man after God's heart. Kwa hivyo unatafuta mtu ambaye ako na Mungu, moyo wa Mungu unamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 4 inasema hivi. Lakini alimtafuta Mungu wa baba yake.
Alitafuta Mungu wa baba yake.
Akaenda katika amri zake.
Akaenda katika amri zake. Hiyo sasa ndiyo kutembea according to the righteousness, the righteousness of the kingdom. Akatembea katika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitembea na Mungu anaendanga na wewe hivi. Anakuambia simama. Na hata wache nikwambie, usifikiri kwamba ni mambo na sheria na dhambi. Kuna vitu zingine Mungu atakwambia hili usifanye. Haleluya.
Amina.
Kuna siku zingine Mungu atakutrain kwa njia ya kunyamaza. Unaona vile umeomba 21 days, Mungu alafu ananyamaza. Ananyamaza. Na saa hiyo unamuhitaji na uko na kitu unahitaji kwa urgent kabisa atende na ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ikiwa Mungu, David Oyedepo kuna siku alisema chochote kile kitu Mungu hawezi kumpatia, hana haja na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiomba Mungu akupatie kitu chochote na hajakupatia, usipatikane na hicho kitu ambacho Mungu hajakupatia. Utakuwa umekipata kwa njia ya shetani. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaishi vile Mungu alikuwa anataka. Endelea mbio mbio usikie.
Wala si katika matendo ya Israeli.
Wala si katika matendo ya Israeli. Endelea.
Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake.
Kwa hivyo Bwana akauthibitisha ufalme mikononi mwake. Yaani akaweza kuestablish the kingdom. Mungu ukiona amesimamisha kitu yako, hata kama ni biashara, lazima kuna kitu itakuwa ina ushuhuda wewe na Mungu vile mnaishi.
Amina.
Usidanganywe na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikuonyeshe mtu mwingine ambaye alikuwa na opportunity ya kufuata Mungu na hakufuata Mungu. Tuone opposite ya huyo naye pia tukiendelea kumaliza. First Samuel chapter number 28. Samueli wa kwanza 28. Ndio uone mnaweza kuwa mko kanisa moja na mtu, kwa sababu hawa ni watu walikuwa in the same nation. 28 verse number 3. First Samuel 28 verse number 3. Samueli wa kwanza, First Samuel.
Amen.
Nitasoma tu, nitasoma. Hebu tuone. Now Samuel was dead. Samueli alikuwa amekufa. Samuel is a prophet. And all Israel had mourned for him and buried him in his own town of Ramah. Saul had expelled the mediums and the spiritists from the land. Mediums ni waganga na waonaji wa ufalme wa giza. The Philistines assembled and they came and they set up camp at Shunem, while Saul gathered all Israel and they set up camp at Gilboa. When Saul saw the Philistine army, he was afraid. Terror filled his heart. He inquired of the Lord, but the Lord did not answer him by dreams or Urim or prophets. Hallelujah. Unasikia?
Mungu, Sauli alienda kutafuta Mungu wakati vita iko mbele yake, na Mungu hakujibu. Mungu hakujibu, akanyamaza. Hakujibu kwa njia gani? Njia ya kwanza inaitwa Urim. Sema Urim.
Urim.
Number 2, ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Number 3, prophets. In the Old Testament, Mungu alikuwa anaongea through dreams, na kitu ilikuwa inaitwa Urim na Thummim. Na namba 3, alikuwa anaongea kupitia manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hakuongea, akanyamaza. Haleluya. Kwa hivyo Samuel akakuwa na plan B. Mungu akinyamaza akose kuongea, lazima niende mbele nitafute kujua mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Sikia vile nao alisema. Saul then said to his attendant, "Find me a woman who is a medium." Akasema, "Nitafutiwe mwanamke ambaye ni mganga." Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that I may go and inquire of her. There is one in Endor. Unasikia kanisani lazima kuna kuanga na watu wanajua mahali mganga yuko. Hata akisema nitafutiwe mtu ambaye ni mganga, tutafute hii shida iko wapi. Mama mmoja ama mzee akasema kunaye mmoja kule Endor. Kwa hivyo watu walikuwa wanaenda. Haleluya. Si unaona hata hiyo swali anauliza, nitafutiwe mwanamke mganga, tutafute hii maneno iko namna. Anaambiwa hata usisumbuke, vile nimeshajua kwamba wewe ni mmoja wetu. Kunaye mmoja kule Kawangware, na anaambiwa na watu walio wa Mungu. Unajua niwaambia kwamba ukisikia Yesu anasema seek first the kingdom, many people are not in the kingdom. Wako na title lakini hatuko kabisa ndani. Haleluya. Nitamalizia, nitakuonyesha vile itaenda kuenda. Haleluya. Kwa hivyo to make the story simple, walienda. Na hapa ndio watu wamedanganywa sana kwamba kutafuta, unasikia mtu akisema, na kama kwenu unisikize vizuri, kama kabila yenu inaamini ya kwamba mtu akikufa anakuja kuonekana, ujue kwamba hakuangi ni huyo mtu, ni mizimu. Inaitwa the spirit of necromancy. Necromancy. Wazungu sana sana hii ndio uchawi hutumia. Haleluya. So ameenda, hebu tusikie vile ameenda. Verse number 10, Saul swore to her by the Lord, "As surely as the Lord lives, you will not be punished for this." Then the woman asked Saul, "Whom shall I bring up for you?" Huyu mama mganga akauliza huyu mfalme, unataka nikuitie nani kwa ulimwengu wa watu waliokufa? Unataka kuongea na nani? Hata leo kuna watu wanaweza kuenda kukuitia nyanya yako muongee na yeye. Wako. Haleluya. Lakini si nyanya yako unaongea na yeye. Haleluya. When the woman, inasema hivi, tulikuwa tumeenda pale chini, inasema hivi.
11 nasema hivi.
Ehe.
Ndipo yule mwanamke aliposema, "Je, ni nani nitakaye kupandishia?"
Nitakaye kupandishia. Ehe.
Naye akasema, "Nipandishie Samueli."
Ehe. Kwa hivyo nipandishie Samueli. Samueli ndiye alikuwa prophet na amekufa. Kwa hivyo Saul anataka kuongea na Samueli akiwa amekufa. Manake ni nabii. Unasikia?
Yes.
Endelea.
12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia katika sauti kuu.
Samueli alikuja. Alisema, unataka nikuitie nani? Nataka uniitie Samueli. Manake nataka mtu ambaye ni prophet. Mwanamke akasema ile mambo alisema, Samueli kuja, Samueli akatokezea. Na kidevu. Soma vizuri wasikie.
Amen. Mstari wa 12 nasema hivi.
Ehe.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, "Mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli."
Verse number 13.
Mfalme akamwambia, "Usiogope. Waona nini?"
Akamwambia mfalme, huyu Sauli akamwambia, "Wacha kuniogopa, wewe, hii mambo ya kuniogopa. Kwani umeona nani hapo?" Hiyo namwambia, "Kwani umeona nani hapo?"
Yule mwanamke akamwambia Sauli.
Yule mwanamke akamwambia Sauli.
Nao Mungu anatoka katika nchi.
Soma vizuri.
Amen. Naona Mungu anatoka.
Si Mungu, naona.
Naona.
Soma.
Amen. Mstari wa 13 inasema hivi. Mfalme akamwambia, "Usiogope. Waona nini?" Yule mwanamke akamwambia Sauli, "Naona Mungu anatoka."
Sio Mungu, Mungu hawezi kutoka. Mtu. Ni mtu ama ni Mungu?
Amen.
Inasema hivyo, sema.
Naona Mungu anatoka katika nchi.
Oh, Bible ya Kiswahili, ya Kizungu inasema,
And the king said to her,
I saw a ghost ascending.
A spirit ascending.
So, hivyo.
Amen. It says, and the king said to her, "Do not be afraid.
Yes.
What did you see?" And the woman said to Saul, "I saw a spirit ascending out of the earth."
Ninaona roho ikitoka wapi? Chini. Endelea na Kiswahili, endelea na Kiswahili.
Naye akamuuliza, "Ni mfano wa nini?" Akajibu, "Ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi." Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Ndiye Samueli mwenye?
Mwenyewe. Akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Amen.
Endelea.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli.
Sasa Samueli ametokezea. Mtu ambaye walizika last week ameitwa, alafu Samueli ndio mwanza anaanza kuongea. Endelea.
Mbona umenitaabisha mimi?
Samueli anamuuliza Saul, "Mbona unanisumbua? Wakati nilikuwa huko duniani, nilikuwa nakutolea unabii. Mbona unifuate kama mimi nimepumzika? Unanitaabisha kuinuka unisumbue." Hivyo ndio anamaanisha. Endelea.
Hata kunipandisha juu.
Hata kunipandisha juu.
Sauli akajibu.
Sauli akajibu.
Mimi nimetaabika sana.
Mimi nimetaabika sana.
Kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita.
Kwa sababu Wafilisti wananifanyia vita.
Naye Mungu ameniacha.
Naye Mungu amefanya nini?
Ameniacha.
Mungu asiwahi kukuacha, my friend. Wakati utajipata kwa mganga, ujue kwamba Mungu alikuacha. Wakati utajipata Kawangware umewakishiwa kendo uombewe, nakwambia utakuwa Mungu amekuacha. Utakuwa Mungu amekuacha. Mungu akiacha mtu anafanyanga nini? Mtu akiachwa na Mungu, anarudianga Mungu kupitia njia ya toba. Ulilie Mungu sana asikuache. Kwa sababu akikuacha, my friend, utateseka sana. Akamwambia, "Mimi hata kama nimekuamsha ninakusumbua, sababu imefanya nikuje ni kwa sababu Mungu aliniacha. Na Wafilisti wanapigana na sisi. Kwanza saa hii wako Kawangware, wanataka kutuattack."
Hanijibu tena.
Anasema Mungu siku hizi hanijibu tena.
Wala kwa manabii.
Wala kwa manabii.
Wala kwa ndoto.
Wala kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe.
Kwa hivyo nimekuita wewe.
Ili uwe unijulishie nifanyaje.
Ili unijulishie nifanye nini.
Amen. Samueli akasema, "Kwa nini kuniuliza mimi? Akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana."
Sikia vile unapokosa kutii sauti ya Bwana.
Wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki.
Kwa sababu hiyo Bwana amekutendea hili leo.
Yes.
19. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Waisraeli mikononi mwa Wafilisti.
Anaambiwa ile unabii umekuja kutafuta ni kwamba Bwana mwenyewe atatia nyinyi na Israeli kwa mikono ya Wafilisti.
Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami.
Unasikia vile aliambiwa? Akaambiwa kesho wewe na wana wako mtakuwa pamoja nami ulimwengu ule mwingine. Nakuambia Sauli alienda kupigana hiyo vita. Na vile aliambiwa katika hiyo mtu alimuita hapo, hiyo masaa walienda kupigana, yeye na vijana wake na kina Jonathan walifagiliwa. Wote walienda kwa wale watu wamekufa. Walikuwa na Samueli kule watu wamekufa wako. Sasa nimalize nikisema hivi. Kwanza, mtu ambaye amekufa anaweza rudi? Tungekuwa tunasema, ningekuwa na miss baba yangu nasema, ningekuwa natembea nasema, "Ai, nataka leo niitiwe mama yangu tukaekae na yeye." Hiyo ni upuzi. Watu waachane na upuzi. Ambia watu waachane na upuzi. Inaitangwa necromancy. Hiyo ni uchawi ya kudeal na watu waliokufa. Si watu, ni maroho. Na si maroho. Nakwambia mtu akikufa leo, anakuanga either ako mbinguni ama kuzimu. Na hapo huwezi ukarudi siku moja huku duniani. In your spirit huwezi ukarudi. Ama isipokuwa Mungu mwenyewe akutume. Anaweza kukutuma. Na nimesoma tu Bible. Ukisoma wakati Yesu alibadilishwa, alikuwa na Elijah na Musa. Walikuja pale Peter akiomba. Katika ile wakakuja. Wakaongea na yeye na Peter waliona. Lakini walipomaliza kuongea na Yesu, walikuwa wametoka mbinguni. Watu hawatokangi kuzimu kwa moto. Ati ulikuwa kwa moto. Watu wangekuwa wanahepa huko. Kama hukukuwa umeokoka, huwezi ukahepa kule kuzimu. Ukisikia mtu amesema ameota na baba yake, ameota na mtu alikufa, ni roho ya shetani hujiweka ndani ya hiyo mtu, ikudanganye. Kuna watu wanasema ati lazima kama kuna mchungaji hata alinifiwe, ukitafuta njia zako kwa watu waliokufa, kwa waganga, ujue Mungu hatakulaani. Hiyo ni kabisa, utaona laana kwako. Huwezi uka experience the hand of God and the blessing of God. Hivyo ndio unaona washirika wameenda kanisani wakatafuta Mungu, lakini vizazi vyao wakiondoka vinaishi kulaaniwa, kwa sababu wakiwa ndani ya kanisa hawakukubali Mungu atawale maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika utawala wa Mungu si rahisi, lakini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hata mtu akikurushia majini, lazima ujue kutafuta msaada kwa wachungaji. Mtu akikupiga vita ya uchawi, hufai kwenda kutafuta mambo kwa wachawi. Unafaa ukae kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mama Joshua, bosi yao ndiye amekupiga vita. Haleluya. Wanaitanga kwa peace. Mganga anaendanga anaangalia hii roho. Wewe ndio roho kisilani unasumbua huyo mgonjwa. Manake sasa tuko ufalme mmoja, hii roho inaambiwa, kwa sababu sasa huyo ameletwa huku, wewe roho nyamaza, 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 nyamaza. Na ndio mganga hatoangi roho, anafanyanga kwa peace roho. Hiyo shida inakaanga, inajirudia, unarudishwa tena. Hivyo tu. Inakaa miaka 10, inarudi tena. Inakaa miaka ingine, inarudi tena. Na inarudishangwa na dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima shetani apigane kabisa usiponywe kupitia ya kanisa. Kwa sababu utakuwa umedeclare ya kwamba yeye si mtawala, kuna Yesu mtawala mkubwa kushinda yeye. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema kanisa tuache hii mambo ya mkato mkato. Wokovu una gharama ya kulipa. Haleluya. Mimi nimeona, wacha nikwambie, kuna jamaa nilimjua na sitasema. Hivyo ndio Yesu alisema, "Tafuteni Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa mtaanza kuona chakula ikiwafuata. Mtaanza kuona masuti ikiwafuata. Mtaanza kuona magari ikiwafuata. Ikiwa Mungu atarudi, nakuambia na masomo ile kidogo tuko nayo, tutaendesha gari zetu na si za maloni. Haleluya. Nawaambia ukweli kabisa, Mungu hawezi kukosa kulipa. Hiyo hajawahi kukosa. Lakini tafuta Mungu wako ukiwa consistent. Haleluya. Tafuta Mungu kwa njia ya ile ambao mababu zako wametafuta. Mama Joy amesema kuna watu wanasema tunajiambia kwamba tutakuwa tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Did our fathers pray and fast? Jehoshaphat, hiyo chapter 20 inasema namna gani? Inasema wakati vita ilikuja. Wacheni tusome hiyo peke yake. Tusomee, alafu tutakuwa tusome hata kama tumesimama. Soma Jehoshaphat, wakati Sauli alienda kwa mganga kwa sababu kuna watu walikuwa wameinuka kupigana na yeye. Jehoshaphat naye kuna watu wamejipanga kupigana na yeye. Second Chronicles 20 verse number 1.
Amen. Kitabu ni Mambo ya Nyakati ya Pili 20 mstari wa kwanza inasema hivi.
Nitakufundisha kusoma kidogo kwa sababu najua utakuwa unasema kitabu ni, endelea, endelea.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati,
Wakaja reporters wakamwambia Yehoshafat wakisema,
wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari.
Wanakuja watu wengi kinyume na wewe watokao Shamu mpaka kule baharini.
Na tazama, wako katika Hazazoni Tamari.
Na tazama, Wako kule Hazazoni Tamari.
Ndio Engedi.
Ndio Engedi.
Amen.
Amen. Endelea.
Yehoshafati akaogopa.
Yehoshafati akaogopa. Sauli aliogopa aliposikia Wafilisti wamejipanga kupigana na yeye. Aliogopa sana. Yehoshafati ameogopa. Kwa hivyo ni kawaida kuogopa. Kuogopa ni jambo moja, ni kawaida, lakini maamuzi ya uoga ni tofauti. Endelea.
Amen. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza prayer and fasting kwa watu
wote.
Pastor wenu aliwaambia hivyo? Na hamkuniletea sadaka, lakini mkiambiwa kwa mkitishwa mseme muende Mombasa, mnakimbia Mombasa. Nabii, nabii, sema ni pesa ngapi? Tunaona hapa utoe 5,000, unatoa mbio mbio kabisa. Halo? Si mnaona? Mimi niliwaambia kukiwa na hatari mfanye nini? Kwa hivyo nilikwambia Jehoshafati alifuata Mungu kwa moyo wake wote. Naye Sauli anafuata Mungu kwa njia za mkato. Anasema kwamba niliomba Mungu aongei na lugha, aongei na ndoto, aongei na manabii, aongei na ulimu. Kwa hivyo sasa mimi naweza nikajificha usiku nikiwa nimevaa, alivaa manguo ya kujifunika asijulikane ni yeye, kwa sababu wale watu wanaendanga kwa uganga hawataki kuonekana, wanaendanga usiku. Lakini watu wakienda maombi wanaendanga mchana, tena wakiulizia kwa barabara, kuna pastor ako hapa anaitwa Kilonzo, mnamjua. Lakini mtu anaenda kwa uganga anaendanga usiku ndio asionekane, maana moyo wa mtu unamhukumu kwamba kwenda kwa mganga ni mbaya. Haleluya.
Amina.
Aliwaambia wafunge na kuomba taifa mzima. Haleluya.
Amen.
Ili watafute Mungu anasema nini. Mungu akitafutwa kwa ile njia yake huwa anajibu. Halo?
Yes.
Malizia.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Amen. Akawaambia, Aminini Bwana na manabii wake, mtathibitika, mtaokolewa. Lakini unajua ni nini Mungu alifanya? Mungu alisema hii vita, kwa sababu ni sasa mmenitafuta kwa kufunga, hamtapigana, mtaweka praise and worship, watangulie mbele wakiimba sifa tu peke yake. Walipoenda wakisifu Bwana, sifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake. Maadui wakasema, hata kama kuna bangi hii ya Israeli imezidi, watu mnaweza kuwa aje mnakuja kupigana na sisi na mnapiga tu magitaa? Mnafaa kukuja na masword. Haleluya. Lakini kwa sababu walitii Mungu, simple instruction, walipoimba hivyo, maadui wenyewe wakaanza. Jamaa akiwa hivi anakanyanga mwingine. Kwa nini unanikanyanga? Pokea. Anaambiwa, wacha kupiga ndugu yangu wewe, anamkata. Wacha kupiga, huyo ni brother yangu, anakatana. Kwani wewe unamuulizia kama nini? Wanakatana. Jamaa walipigana wakauana watu zaidi ya 100,000. Bible inasema na Jehoshafati akashinda vita bila kuinua upanga. Walienda tu kupora watu nyara. Walienda kuchukua zile vitu walikuwa nazo. Mtu anaangalia upanga mzuri, sword mzuri, bunduki mzuri, anachukua anaenda nayo nyumbani. Kwa sababu alifunga na kuomba. Hivyo ndivyo ulivyofunga katika Mountain of Glory. Mwaka hii utasikia tu wameisha. Utapigiwa simu kwamba wale wamekuwa wakisema over my dead body hakatawahi kufanikiwa Nairobi. Utapigiwa simu, utaambiwa alikufa akipigana na mganga mwenzake. Kuna jamaa kule kwetu aliimba, amewapatia kila mchawi kiboko na kiboko, anasema sasa piganeni. Haleluya. Wanatwangana hata kwa video wanatwangana. Unajua vitu zingine ni prophetically. Unainuka unasema, kama vile mnavyonipiga vita nikiwa nimelala, ninainuka prophetically. Chukueni panga kama Jehoshafati, anzeni kulimana, anzeni kulimana. Haleluya. Ambia mwenzako, simama na miguu yako. Usikuwe Mkristo mdhaifu. Usikubali kukuwa Mkristo mdhaifu. Hata kama masaa yetu imeenda, nataka tuweze